Tunafahamu kwamba Haji Manara alikuwa kifungoni kutojihusisha na mambo ya kimichezo kwa takriban miaka miwili, na hukumu hii ilitolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, na mwisho wa siku Haji akaamua kutumikia kifungo hicho. Sasa raundi hii ameweza kumaliza kifungo chake, na tunavyozungumza leo tarehe 22 ameweza kuzungumza na wanahabari akitoa shukrani kwa wadau mbalimbali wa soka waliokuwa pamoja naye kwa kipindi chote alichokuwa akitumikia adhabu ya kutojihusisha na soka kwa kipindi cha miaka miwili. Sasa anasema yeye, nawashukuru sana wazee wa Yanga na kesho nimepanga nitakwenda pale makao makuu pale Jangwani nionane nao. Hamna namna, maana tangu jengo lile lifanyiwe marekebisho sijafika pale Haji Manara. Sasa kesho ataenda kuonana na wazee wa Yanga, nizungumze hivyo. Lakini katika posti zake mbalimbali Manara alionekana akisema the king, the returning of the king, the returning of the king. Na kuna posti yake pia niliona akasema king atatambulishwa mapema kabisa kesho saa 10, saa 5. Sasa sijajua ni king gani huyo, lakini kumbuka pia na Manara TV na mambo mengi sana ambayo yanayofanya pale kama mkurugenzi ama CEO. CEO wa Manara TV. Sasa kesho yeye amesema atahakikisha kwamba anafika mapema kabisa, fika mapema kabisa kuzungumza na wazee makao makuu Jangwani pale. Anasema niwaambie tu ndugu zangu, Haji ni yule yule, narudi spirit ile ile. Aha, na nadhani kwa sasa tusubiri uongozi urejee nchini. Mara ya mwisho nilifungiwa kama msemaji, ila kwa sasa tusubiri uongozi urejee, watakaponipangia mimi sina kipingamizi. Sasa tusubiri kesho itakuwaje. Haji ataenda kuonana na wazee, nini ambacho anaenda kuzungumza nacho? Kana sisi. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kuna kwa mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, tunaomba fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Elimshana. Asante kwa wewe ambao unaendelea kukaa na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Asante.